Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji, kwanza niseme tu heri ya siku ya wakulima nane nane. Bado tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa katika viwanja hivi vya Nzuguni jijini hapa Dodoma, nimerejea tena katika banda hili la Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Kuna umuhimu mkubwa sana na wao bado wanaona kuna kila sababu ya kuendelea kutoa elimu kwa wakulima na namna ya kutumia mbegu zilizo bora ambazo zimethibitishwa na wao wenyewe TOSCI. Sasa niko na mkurugenzi mkuu hapa wa TOSCI, tutapita na mawili matatu, lakini kwanza tufahamu kuhusiana na tathmini. Mkurugenzi mkuu, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Naam, karibu sana, tumerejea tena na hongereni kwa majukumu haya.
Asante sana TBC, tunawashukuru mmekuwa nasi tangu maonesho ya Nane Nane yalivyoanza tarehe 1 mwezi wa 8 2025 kwa kitaifa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Kama TOSCI tunaona mafanikio makubwa. Kwanza, maonesho haya yalikuwa na kauli mbiu maalum ambayo ilikuwa ni kuchagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hiyo ni kauli mbiu katika maonesho haya ambayo tumekuwa tukiitumia katika kuhamasisha wananchi, wakulima, wafugaji, wavuvi kuhakikisha kwamba katika uchaguzi mkuu wa 2025 wanachagua viongozi bora ambao muhimili wa maendeleo ni kuwa na viongozi bora. Ndio maana unaona hata kwenye kilimo tumefanikiwa ni kutokana na uongozi bora wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa kinara wa kuleta mageuzi katika nchini. Hiyo ni moja ya jambo ambalo tumefanikiwa katika kuendelea kuwapatia hamasa. Lakini jambo la pili, sisi kama TOSCI kulingana na majukumu yetu ya kutoa elimu na kudhibiti juu ya masuala mazima ya mbegu bora hapa nchini, tumeendelea kutoa elimu kwa watazamaji mbalimbali ambao wanatutembelea. Kwa takwimu ambazo tunazo hadi jana, katika maeneo mbalimbali takribani watu 3618 wametembelea na kuwapatia elimu mbalimbali juu ya umuhimu wa mbegu bora, namna ya kuweza kutambua mbegu bora, namna ya wapi uweze kupata mbegu bora, na sisi kazi yetu katika kuhakikisha kwamba taifa hili la Tanzania linaendelea kuwa kinara kwa usalama wa chakula kutokana na matumizi ya mbegu bora. Lakini eneo lingine ambalo tumefanikiwa kwamba tumetumia pia maonesho haya kuhamasisha watu kuwekeza kwenye tasnia ya mbegu, kwa maana ya kwa kuzalisha au kuuza mbegu bora. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha kupitia matangazo na watu wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kutoa mafunzo. Hadi tarehe 7 Agosti 2025 wafanyabiashara 64 wamejitokeza, tumewapatia mafunzo na tuwasajili sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanaongezeka kwenye mnyororo wa thamani kwa kuuza mbegu bora. Lakini pia moja ya jambo kubwa ambalo pia tumefanikiwa katika viwanja hivi vya Nzuguni na kwenye kanda, kama tunavyojua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangia msimu wa 24/25 ameanza kutoa mbegu za ruzuku za mahindi. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na makampuni kutoa elimu kwa wakulima kwamba watumie fursa hiyo ya kuweza kunufaika na mbegu za ruzuku za mahindi kwa msimu wa 25/26. Na kutokana na hiyo tumekuwa pia tukisajili wakulima waje wasajiliwe, kwa sababu ili uweze kunufaika na mbegu ya ruzuku lazima usajiliwe. Kwa hiyo katika tu maonyesho haya wakulima 306 wameweza kusajiliwa. Tutaendelea kutekeleza majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mbegu bora kupitia makongamano mbalimbali ambayo yameendelea ikiwemo maonyesho ya Nane Nane. Lakini pia tunaendelea na ukaguzi kama ambavyo tumekuwa tukisema, tunahakikishia Watanzania watoe taarifa mahali popote ambapo kuna mbegu ambazo ni bandia, ambazo ni fake. Sisi TOSCI tuko tayari kuhakikisha kwamba wale wote wanaokiuka taratibu tunawakamata na kuwachukulia sheria kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mkurugenzi mkuu, kidogo tu hapo, ni sheria zipi ambazo zina sheria mnazotumia kudhibiti hasa mnapobaini kwamba kuna mbegu feki?
Sisi taasisi yetu ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 18 ya mwaka 2003 na kanuni zake za 2007 pamoja na marekebisho yake. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa tasnia ya mbegu. Kwa hiyo sheria hiyo inaainisha makosa mbalimbali pamoja na adhabu. Lakini sio hivyo tu, makosa mengine yakizidi kwa viwango, hususan masuala ya hujumu uchumi, pia wanachukuliwa sheria kwa mujibu wa sheria nyingine za nchi ikiwemo sheria ya hujumu uchumi. Kwa hiyo tunawatahadharisha wasijiingize watu kwenye matatizo, kwa sababu sheria inatoa adhabu kali sana Kulingana na ukubwa wa kosa ikiwemo kuhujumu uchumi ambao ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tunawahamasisha tu kwamba sisi TOSCI tuko tayari kushirikiana nao sekta binafsi katika uzalishaji na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu bora kwa wakati na kwa namna ambavyo sisi tumejipanga. Tumewaambia siku zote makampuni ya mbegu kwamba TOSCI inashirikiana nao kwa sababu TOSCI iko tayari kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora hapa nchini kwa mujibu wa malengo ya serikali na matarajio ya Watanzania. Wakulima wanafurahia juhudi kubwa wanazozifanya za kulisha Watanzania na kuilisha dunia.
Naam, wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa TOSCI, lakini kuhakikisha kwamba mbegu zinakuwa salama pia kwa mkulima na kuweza kuzipata katika taasisi hii ya TOSCI, basi wataalamu wapo wengi sana ambao wanashirikiana katika hilo na kuhakikisha basi mbegu bora zinawaendea wakulima. Ninaye daktari hapa pia tutazungumza naye mawili matatu. Sasa maonyesho haya yana leo ndiyo ukomo wake. Pengine ninyi kama wataalamu mnatoka na nini? Pengine huenda kuna kitu ambacho mmejifunza pia.
Kwa kweli katika maonyesho hayo tumejifunza mambo mengi sana. Watu wamekuja wakiwa na maswali mengi hasa kuhusu mbegu feki, lakini pia tumewapa maelekezo kwamba unapokwenda kununua mbegu basi hakikisha ile mbegu ina lebo ya TOSCI, na ile lebo ya TOSCI maana yake ni kwamba hiyo mbegu imepitia mchakato mzima wa udhibiti ubora wa mbegu. Kwa hiyo kama ukikuta kwamba kuna unanunua mbegu lakini haina lebo ya TOSCI, basi usinunue hiyo, iache pale pale. Na utaponunua yenye lebo ya TOSCI, basi kuangua kwanza ukiwa pale pale dukani kuona kwamba kama je inasema kwamba hii mbegu imethibitishwa na TOSCI, maana maelezo yako pale pale kwa baada ya kukwangua. Lakini pia tunataka kuwaambia watu kwamba kuna mfumo wa ruzuku, mbegu za ruzuku. Kwa hiyo wale watu watu wote wanaolima kupitia mahindi, basi Rais wetu Samia ameweza kuweka hela kidogo katika mfuko wa ruzuku ili kuwasaidia wakulima wote waweze kupata kunufaika na hizo mbegu za ruzuku. Kwa hiyo tunawasihi sana kwamba wajiandikishe katika sehemu ambazo kwa maafisa kilimo ambao sehemu wanapotoka. Maafisa kilimo wako kila mahali. Kwa hiyo ukitaka mfumo wa ruzuku ukusaidie, basi ujiandikishe katika kila sehemu unayotoka. Kuna maafisa kilimo na wanaweza wakakuandikisha, na baada ya kukuandikisha sasa utanunua mbegu kwa urahisi sana.
Kama ilivyo majukumu yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu zilizo bora, na katika maonyesho haya kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Wakulima wengi wanapita kutaka kujifunza mbegu bora, utajuaje kama ni mbegu bora ukienda kuinunua dukani. Mwitikio ni mkubwa, na pia kwenye swala la ruzuku ya mahindi wengi wanapita kuuliza namna gani ya kujiandikisha. Kwa hiyo tumefurahi sana Nane Nane tumetoa elimu ya kutosha kwa wakulima. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli, tunashukuru sana na tumefurahi. Tunaona ni dalili ya mafanikio kubwa kwamba kwa sasa hivi Watanzania wengi hususan wakulima wametambua umuhimu wa matumizi ya mbegu bora ambazo zimethibitishwa bora kutoka Taasisi ya Kudhibiti Ubora Tanzania TOSCI.
Naam, shukrani sana. Tuambieni sasa ushirikiano wa ninyi TOSCI na wananchi katika kuhakikisha sasa mnaendelea kuzalisha mbegu bora ukoje?
Asante. Kwanza niseme mimi ni mratibu wa mafunzo. Sasa ushirikiano wetu na wa TOSCI na wakulima ni kuhakikisha kwamba wanapata mbegu ambazo ni bora. Na wito wangu ni waombe wafanyabiashara wa mbegu ambao makampuni, wenye maduka, wachakataji, waagizaji, wale wote wanaohusika kwenye biashara ya mbegu wajitahidi kupata mafunzo yanayotolewa na TOSCI ambayo yapo kwa mujibu wa sheria.
Hilo ni muhimu zaidi.
Muhimu sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, muhimu zaidi ni kuendelea kupata mafunzo ambayo yanatolewa na TOSCI kuhakikisha basi mkulima unaendelea kupata mbegu bora, lakini ni kwa faida ya uzalishaji shambani na kupata mazao mengi tena yenye tija. Kutoka katika banda hili la TOSCI, mimi ni Khalfan Binde, mpige picha yangu ni Humphrey.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko mkononi,